Sehemu nzuri, katika sehemu salama, kwa maana ya kwamba tuko chini kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo kila mmoja wapo anajibidisha kuona kwamba anapata matokeo mazuri. Tunawaheshimu Ruvu, ni timu nzuri, lakini kwa upande wetu tuseme kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea katika huu mchezo, na yale yote ya msingi ambayo tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, tunaona kabisa kwamba vijana watahamishia kwenye uwanja wa mechi na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri, ingawa tunatambua kwamba mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu. Ukichukulia mfano kwamba Ruvu Shooting wako sehemu ya chini na sisi tuko sehemu ya chini, lakini kwetu sisi tunaona kama ni sehemu ambayo tunaona kwamba kama tutapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, maana yake tutatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini tunaamini kabisa kwamba tukishinda mchezo wa kesho, maana yake tutatoka kwenye sehemu ya kushuka daraja moja kwa moja na tutaenda kwenye eneo la playoff, na mwisho wa siku tutakuwa tunapigana kuhakikisha kwenye eneo la playoff tunatoka na kwenda kwenye sehemu salama. Lakini mechi ya kesho nafikiri itakuwa ni mechi nzuri. Tunaomba tu washabiki, wapenzi, wanachama wa timu yetu ya Tanzania Prison waje kwa wingi kesho kushuhudia mechi nzuri, na tuna imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Kwa ujumla nafikiri hali ya eneo kwetu huku chini ni ya moto, lakini japo tunajaribu kutia kwenye friji kidogo ipoe, na tunashukuru kwa sababu Mbeya ni hali ya baridi, kwa hiyo itaendelea kuwa hali ya baridi, itakubaliana na hali, ingawaje hali ilivyo nchini ni usafiri kwa moto, lakini ishara Mwenyezi Mungu ataweza kupambana kadri ya uwezo wake ili hali izidi kuwa nzuri zaidi kutokana na hali ya hewa ya kwetu. Na nashukuru sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Tunajua tunaenda kucheza na timu ngumu, timu ngumu ambayo imejiandaa kutaka kupambana kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama na sisi tunavyotaka kupambana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi sote ni wahitaji, sisi sote ni wafunga mabuti, sisi sote ni maaskari. Tunaenda kuonana uwanjani, tunaenda kupambana. Kaza kuiangalia ni kama dabi ya mkoa, kwa sababu wapo wamekaa muda mrefu hapa tangu wamaliza mechi yao, kwa hiyo wanajua mazingira yote. Kwa hiyo ndio maana nasema mechi itakuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu yule atakayempa atampa. Sisi tutaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo, na wao wataingia kupambana ili waweze kupata matokeo, lakini Mungu ndiye anayechagua nani atakayempa. Yule atakayeweza kuzitumia nafasi atakazozipata katika uwanja, naamini ndiye anaweza kutoka na matokeo mazuri uwanjani. Siku zote tunapokutana timu za majeshi hizi huwa hakunaga mechi rahisi. Ni mechi ambayo ni ngumu, kwa sababu ukianza kuangalia wakuu wetu ambao wako juu huko huwa wanakutana kwenye vikao, wanakuwa na utani. Kwa hiyo kila mmoja anatamani timu yake ifanye vizuri, na ndio maana tunapoingia kwenye ni kama vile wanapoingia nyie mashabiki wanapoangalia Simba na Yanga wanapoenda kushindana, ndivyo na sisi wanapoangalia wale wakubwa tunapokutana na mechi zetu hizi za majeshi.